Maskini wengi hatuishi kwa bajeti, yaani tunaishi kwa muda.
Eh. Mm.
Muda gani kimetokea kitu gani?
Mm.
Ndio maana tuko watu wengi tuko kijiweni, akipita mtu anauza nguo lete, haukuwa umeweka mpango wa kununua nguo, unanielewa?
Mm. Tayari. Yes, haikuwa kwenye budget. Mm.
Ukipita sokoni ukiona kuna kambale wako lete, yani unanielewa?
Ushanunua. Bajeti yako ilikuwa ya nyama.
Ukipita ukikutana na vitumbua lete.
Hela ishaisha.
Maskini wengi hatuishi kwa budget, tuna flow kutokana na beat inayopigwa yani, unaelewa?
Mm. Mm, ilivyo. Yes, yes.
Ndio maana ukitoka hapa unakwenda, unaweza ukawa unaenda kumsalimia ndugu yako, lakini ukafanya shopping,
Mm. Yeah.
yani ukakutana na matunda ukaondoka nayo, lakini ukawa umeenda kusalimia tu.
Kanunua. Mm.
Ukiingia dukani, maskini wengi hatujui tunachoenda kununua. Kwa hiyo ukifika unakuta kuna viatu, unanunua viatu, unakuta kuna madaftari, unanunua madaftari, unakuta kuna sukari, unanunua sukari.
Yeah. Hukuwa na budget. Yes.
Ukiambia bana kuna chumvi huku imeshuka bei kidogo, unasema bana nipatie kilo 3 hapa twende nazo. Mafuta ya kula kama ameshuka, hebu nipe lita 2 ziende nazo nyumbani. Huwezi kuweka budget kwa sababu rahisi kupanga budget ukiwa unajua vyanzo vya kipato.
Budget. Yeah. Una uhakika, yes. Una uhakika.
Una uhakika kwamba nitapata 300,000, kwa 300,000 nitajibalance hivi niweze kwenda.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Lakini wewe ukipata 50,000 unaanza kujihami. Ase, hebu nunua kilo 15 hapo kiroba hicho cha unga.
Umeona sasa?
Nipe hii. Kwa hiyo huwezi ukawa na budget kama hauna vyanzo vya mapato vya uhakika yani.
Mm, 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 mm. Vya uhakika. Mm, mm.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.